Ya maeneo na malengo ya serikali pamoja na Zambia, nchi zote mbili, ni kuifanya TAZARA hii ifanye kazi kwa kiwango ambacho ilikusudiwa cha kusafirisha tani milioni 5. Na tayari kwa kuona hilo, serikali kupitia TAZARA imeruhusu private access operators, watu binafsi kuweza kutumia mabehewa na vichwa kwa reli hii ya TAZARA. Na ndio maana mnaona hapa nyuma kuna African Inland Logistics, lakini wapo Karabash na wengine wameonyesha interest kama Bravo na wengineo pamoja na TAZARA wenyewe. Lengo lake ni nini kufanya hivi? Kwanza, kuifanya reli yetu hii itumike at maximum full utilization at maximum. Na kitendo cha kupeleka ama kutumia reli ya TAZARA kwa mikoa hii ya nyanda za juu kusini kitapunguza sana gharama matengenezo ya barabara, kwa sababu mzigo mkubwa sasa unaanza kupita kwa njia ya reli. Tungeendelea kutumia barabara zetu, mnafahamu kilomita 1 ya barabara ya lami ni kati ya takribani bilioni 1 mpaka bilioni 1 na milioni 200, lakini bado madaraja. Kwa ni gharama kubwa sana kupitisha mzigo mkubwa kwenye barabara. Kwa hiyo niendelee kusisitiza na kuwatia moyo wenzetu wa TAZARA kwamba endeleeni kufanya mazungumzo na wengine tena ili reli yetu tuitumie kiwango cha juu kabisa ili kupunguza gharama za matengenezo ya barabara.
Unapotengeneza reli au ukatengeneza barabara, unapoambiwa capacity yake ni milioni 5, ukifanya hiyo milioni 5 kwa aim ya kuitumia yote leo, sio uwekezaji. Kwa hiyo hii milioni 5 iliwekwa ili mahitaji ya kuongeza chochote yachukue muda. Mfano leo tunajenga reli ya standard gauge, watasema una uwezo wa tani milioni 30, lakini hutohitaji kuanza kupata milioni 30 leo, lakini utahitaji uendelee kuitumia ile reli kwa kipindi kirefu, ukiweza kumudu kubeba mzigo bila uwekezaji mwingine mkubwa. Kwa hiyo hakuna mpango wa kufikia milioni 5 leo kwa sababu hali ya soko hairuhusu.
Tunashukuru kwamba sasa abiria wetu wanakaa comfortable pindi wanapokuwa wamekuja kukata tiketi hapa, tofauti na kipindi cha mwanzo. Kwa hiyo kama station ya Mbeya kumekuwa na improvement kubwa baada ya kuwepo hivi viti.